Uweze kujumuika na sisi, lakini pia hata wewe unayetutazama kupitia Mwandandila TV ni kukaribisha sana. Hii ni 107.7 Baraka FM Radio na tayari niko na waungwana hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ustazi pia, asalamu alaykum, karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Shukran sana, shukran sana.
Naam, labda kwa muktasari tu wasikilizaji wetu wangetamani kuweza kufahamu namna ambavyo elimu ya kiroho, yaani viongozi wa kiroho, viongozi wa kidini wanavyohusika moja kwa moja katika malezi na makuzi bora ya kimaadili kwa watoto. Tunafahamu kwamba hata masuala ya kisiasa au jambo lolote lile kwenye jamii, chanzo chake ni rohoni, ni mambo ya spirit haya, iwe ni Uislamu iwe ni Ukristo, lakini haya mambo yote msingi wake viongozi bora tunawapata.
Naam.
Kwa hiyo ni zaidi tu ya kulelewa, pengine anaweza kalelewa vibaya katika namna ya ukuaji anakotoka nyumbani, lakini viongozi wa kidini wakamshepu, wakamrekebisha, akatembea katika njia ipasayo. Karibu sana na natamani ujitambulishe kwa faida ya msikilizaji.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa jina naitwa Yona Emmanuel Mwakatobe, ni afisa uchechemuzi kutoka shirika la Shalom, ambapo tunatekeleza mradi unaitwa kuimarisha mifumo ya imani kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo kwa nini tunatumia viongozi wa dini? Kwamba kuna afua mbalimbali za kimaendeleo ambazo zimekuwa zikifanyika kwenye jamii ambazo zimetumia watu mbalimbali, zimetumia approach mbalimbali, lakini wakati huu tukaona ni wakati mzuri wa kuweza kutumia sasa viongozi wa imani. Viongozi wa imani, kwa nini tunatumia viongozi wa imani? Kwa sababu wao wana ushawishi mkubwa na jambo lolote lile wakilizungumza basi linakuwa linapewa kipaumbele, lakini pia wao wana watu ambao wanawafuata, kwa sababu wanajamii ambao sisi tunafanya nao kazi kwenye jamii, manake wale wanasali aidha kwenye misikiti aidha kwenye makanisa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kukaa na hao viongozi. Kwa hiyo ni mradi ambao tunawalenga zaidi wazazi na walezi wenye watoto wenye miaka 0 mpaka miaka 3, na lengo kubwa ni kutoa hiyo elimu ya malezi ambayo kwenye maeneo matano. Kuna masuala ya lishe, afya, tunasema malezi yenye mwitikio, ulinzi na usalama, lakini pia tunasema fursa za awali za ujifunzaji. Na kama ambavyo umeona niko na kiongozi wangu, na leo tutajikita zaidi kwenye masuala mazima ya afya, kwa sababu kama nilivyosema kuna maeneo matano muhimu ambayo tunafanyia kazi, na mradi wetu unafadhiliwa na watu wa CRS kupitia shirika la Hilton Foundation.
Asante sana, asante sana, nakushukuru. Karibu sana. Tunatamani pia tufahamu, hapa tuko na ustazi pia, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Sogea karibu na kipaza kabisa nikupate vizuri hapo. Naam.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Na pia nijitambulishe kwamba naitwa Shekhe Idi Tuwa, ni mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Mbeya. Kwanza nishukuru sana Baraka FM ambayo wamefikiria jambo jema kabisa la malezi ya watoto, kwa sababu bila ya malezi yaliyo bora kwa watoto hatuwezi tukawa ni wenye kuwa na familia iliyo bora. Na uzuri kwamba hawakuangalia kwamba hii ni dini tofauti, basi wameona kwa sababu ni malezi ambayo yanajumuisha katika jamii, ima awe ni kijana au mtoto wa Kiislamu ama Mkristo ama asiyekuwa na dini, lakini ni muhimu kuweza kulelewa katika maadili yaliyo mema, maadili yaliyo bora. Na tukiwalea watoto wetu katika maadili yaliyo bora, maana yake tayari tunatengeneza jamii itakayokuwa bora, na ndiyo jamii ambayo itakuwa ni yenye kuweza kusimamia maadili vyema. Kama ndugu yangu hapa alivyosema kwamba leo tutajikita sana katika masala ya afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuliendesha jambo hili au kipindi hiki kwa uzuri na usalama.
Asante sana, nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Nirudi kwako, nikumbushe majina kwa mara nyingine.
Mimi naitwa Mr. Yona Mwakatobe.
Mwakatobe, nirudi kwako kwa mara nyingine.
Na ndio.
Kiujumla tuna vitu vingi sana vinavyogusa mtoto. Tuna vitu vingi sana.
Naam.
Kwa nini viongozi wa dini kuhusisha viongozi wa dini na malezi ya mtoto, na kwa nini isiwe baba na mama? Kuna nini kwa viongozi wa dini?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilivyoweza kudokeza pale awali kwamba Kwa nini tumeamua kutumia viongozi wa dini? Kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wa dini wana ushawishi mkubwa. Hivi karibuni tulisikia kulikuwa na sakata lile la Kenya, mtu amewapeleka watu Shakahola, wamefunga ili waende mbinguni. Kwa hiyo kwamba wana
Nakutana na Yesu.
Naam, naam.
ushawishi mzuri ambao huo ushawishi walionao wakiutumia kwenye masuala mabaya pia mambo yanaweza yakaharibika. Lakini wakiutumia ushawishi wao kwenye mambo mazuri, mambo pia yanaweza yakatokea, yakafanyika kwenye jamii. Kwa hiyo tukaona kwamba hawa viongozi wa kiimani, maana yake hawa wana watu wanaowasikiliza, lakini pia wana ule ushawishi mkubwa, kitu ambacho wakikizungumza maana yake watu wanakichukua kwa upana mkubwa. Kwa hiyo tukaona tufanye nao, lakini hatufanyi kwamba hatuachi wazazi, na kama nilivyokuambia mradi tunatekeleza kwa walengo wetu ni wazazi na walezi wenye watoto wenye miaka 0 mpaka miaka 3. Kwa hiyo walezi kama walezi, kuna namna ambayo tunakutana nao. Kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao hao wanakutana na walezi wenye watoto hao wenye umri wa miaka 0 mpaka 3, wenye watoto wenye umri huo, ambao nia na madhumuni sasa wale wanakaa nao kwenye vikundi kwa ajili ya kuwapa elimu mbalimbali ya malezi kama nilivyokuambia kwenye yale maeneo matano. Nimesema kuna afya bora, lishe toshelezi, lakini tunazungumzia swala zima la malezi yenye mwitikio, ulinzi na usalama, lakini pia tunazungumzia fursa za awali za ujifunzaji. Kwa hiyo nadhani mara kwanza tulipokuwa tumekutana kwenye kipindi cha kwanza tujaribu kuyaelezea kwa kifupi haya mambo, lakini leo tukaona tutajikita kwenye ile eneo moja. Kwa hiyo hatujawakataa, yani hatusemi kwamba wazazi hatutawahusisha moja kwa moja. Kwa nini pia tunawatumia viongozi wa kiimani? Kwa sababu pia imeonekana kwamba likifika swala la malezi, kina baba mara nyingi wanakaa pembeni na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawaambia wakamsikia. Kwa hiyo sauti ya kiongozi wa kiimani akiambia, jamani, kina baba na nyinyi mna nafasi kubwa katika malezi na makuzi ya watoto wenu ili kuhakikisha mtoto anakuwa katika ukamilifu, kwa sababu tafiti zimeonyesha kwamba watoto wengi wa Kitanzania wanakuwa katika vipande vipande. Na hili ndugu mtangazaji, unaweza ukaliangalia kwa mfano ukitazama kwa mfano ukakutana labda na mtoto wa Kenya, labda na mtoto wa Tanzania, wenzetu waliamka mapema, ukamuuliza wewe mtoto unaitwa nani? Anaanza kwa Kitanzania kwanza, nani mimi? Lakini wa Kenya yuko straight, mimi naitwa Njoroge wa Githomo, straight away. Lakini huyo kwetu kwanza anashtuka, nani? Naona unamuongelesha. Kwa hiyo kuna vitu havikufanyika. Kwa hiyo ndio maana kwamba kuna umuhimu sana, kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike katika mtoto umri wa miaka 0 mpaka miaka 3, ambapo sasa vikifanyika na kila mmoja akihusika kwa namna yake, tutapata mtoto mkamilifu.
Na kabla sijaenda kwake Ustaz, nataka nibaki kwako. Mmelenga watoto wa kuanzia kundi la rika gani, yani kuanzia umri gani hadi umri gani?
Watoto tunasema kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba mtoto hata akiwa tumboni bado kuna baadhi ya vitu akiendelea kufanyiwa akiwa tumboni vinamsaidia aweze kukamilika, lakini pia hata ubongo wake uweze kukua, ili atakapokuja kuzaliwa anakuwa ni kiumbe ambaye ameshakamilika.
Nirudi kwako Ustaz.
Naam, naam ndugu yangu.
Nimekuwa na ubobezi kidogo katika masuala ya kidini na kiroho.
Naam, naam,
Naambiwa kwamba katika masuala ya kiroho Mungu anaanza kulea, kuweka maarifa kwa mtoto tangu yuko tumboni.
naam, naam.
Yaani mtoto akimwambia bwana tulia, tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu ili tule, mtoto anatulia, ni desturi. Bwana sasa muda huu tunakula, bwana muda huu tulia, tunataka tuende tukalale tuombe.
Mm,
Na unaambiwa kwamba hata akishazaliwa ukimuendeleza katika zile desturi, hata itokee siku kuna msiba na mhadhara wa watu, kama desturi yako ulikuwa unamzoea kabla kumpa ziwa kumnyonyesha, lazima umfunike.
mm, mm, mm.
Hata siku ikitokea kuna muadhara, ukijaribu kumpa bila kumfunika hata nyonya, kwa sababu amesha aksi.
Naam.
Kuna ukweli kiasi gani katika hili?
Naam, nashukuru ndugu yangu mtangazaji, na ni swali zuri. Kwanza nirudi nyuma kwamba viongozi wa dini wameshirikishwa sana katika jambo hili, kwa sababu katika maadili yaliyo mema, maadili bora sana yanapatikana katika dini. Katika dini kwanza ndo ambako kunaweza kupatikana maadili yaliyo bora, alafu wale ambao watakuwa wamefundishwa maadili yaliyo bora katika hao watoto ndo watakuwa sasa na wao ni wenye kuendelea vyema katika maisha yao, na itakuwa ni mfano bora kwa watu wengine. Sasa katika lile swala la kulelewa kutokea mdogo ni swala muhimu sana. Kwanza mtoto katika zile awamu zake ambazo anakuwa katika tumbo la mama yake, siku 40 zile inakuwa bado ni maji, lakini baada ya siku ya 40 inakuwa ni pande la damu,